Matukio mbalimbali. Filamu hii yenye hadithi ya bwana mmoja anayejaribu kuiokoa familia yake katika tuhuma za mauaji. Bwana huyo aitwaye Vijay Salgaonkar mwenye maisha ya chini na yatima aliyeishia darasa la 4, anaendesha kituo cha mtandao wa Cable TV katika kijiji kidogo cha Goa. Licha ya kuwa na maisha ya kati, lakini ni mtu mwenye furaha yeye na familia yake na mkewe aitwaye Nandini na binti zake wawili Anju pamoja na Anu Salgaonkar. Bwana Vijay licha ya kuwa anaendesha kituo cha mtandao wa Cable TV, lakini pia anajishughulisha na kazi ndogo ndogo, na safari hii kontrakta mmoja anamshirikisha katika ujenzi wa kituo kipya cha police station. Bwana Vijay pia anapendwa sana na kila mtu, na hivyo ni kutokana na kutokuwa na makuu na kila mmoja. Vijay akiwa hana kazi, muda mwingi hutumia kutazama filamu, na hivyo naweza kusema huo ndio ulevi wake mkubwa. Akianza kutazama filamu, basi lazima aitazame mwanzo mwisho, na wakati mwingine ilimlazimu kukesha akitazama filamu, na pia huamua kuzima simu ili aifaidi vizuri filamu hiyo, na ndipo huamua kurejea nyumbani kwake. Licha ya kupendwa na kila mtu, lakini Bwana Vijay hakuwahi kupatana kabisa na inspekta mmoja aitwaye Gaitonde. Gaitonde ni mtu mwenye dharau asiyeheshimu biashara ya mtu. Kwa kuwa yeye alikuwa ni askari, basi alikitumia cheo chake na pia alitaka kupewa vitu bure kupelekea kutoelewana na Bwana Vijay. Siku moja Anju Salgaonkar alikuwa akielekea kwenye kambi ya chuo na huko alikutana na wanafunzi mbalimbali akiwemo mtoto wa Inspekta Jenerali Meera Deshmukh aitwaye Samir, au kipenda unaweza kumuita Sam. Sam ni kijana mkorofi sana, na safari hii anamvizia Anju na kumpiga picha ya utupu akiwa anabadili nguo, na baadaye Sam anamtaka Anju wakutane kimwili, yaani kushiriki tendo la ndoa, lakini Anju anakataa, jambo ambalo linamfanya Sam achukize naye. Kisha alimuonyesha video ile aliyoirekodi huku akimtishia na kumwambia kwamba ikifika saa 5 usiku wakutane nyuma ya nyumba yao, na endapo atakataa kumpatia anachotaka basi ataisambaza video ile kwenye mitandao na ataaibika. Habari ile ilimwogopesha sana binti yule, lakini inabaki kuwa siri yake na asimwambie mtu yoyote. Kweli muda ulipofika, Sam anafika na kutaka kumlawiti Anju kwa nguvu, lakini Anju baada ya kuona mambo yamekuwa magumu akaona ni bora atafute msaada, na aliamua kupiga kelele ambazo zilimstua mama yake pia na mdogo wake Anu. Anju akiwa katika hali ya kusikitishwa, Nandini ambaye ni mke wa Bwana Vijay anambembeleza Samir kuwa asifanye hivyo, lakini Sam hakutaka kuelewa. Muda huo simu yenye video ilikuwa mkononi mwake. Wakati hayo yote yakiendelea, Bwana Vijay alikuwa busy na filamu. Baadaye Sam anaona kama anachelewa kukamilisha lengo lake na anaamua kubadili maamuzi kuwa hamtaki Anju na anamtaka Nandini ambaye ni mama yake Anju amtimizie haja yake. Huwezi amini, bwana mdogo Sam alikuwa amedhamiria kufanya jambo. Katika kujitetea huku na kule, Anju anampiga Sam kichwani. Kitendo kile kinampelekea Sam kudondoka na kufariki pale pale. Kisha Anju anaipasua simu ya Sam huku asijue kuwa ameshaua. Anju hakuwa na lengo la kumuumiza ama kumuua Sam, bali kuivunja simu yenye video ile ya utupu, lakini pasipo kudhamiria, Anju anajikuta kuongeza tatizo jingine. Na pia tukumbuke kwamba Sam ni mtoto wa IGP. Akiwa ameshindwa afanye nini, ndipo anaamua kumpigia simu Vijay ambaye ni baba wa familia, lakini wakati huo naye alikuwa bize, hivyo hakupokea simu kwani ilikuwa amenogewa na filamu. Na baada ya kuona akisumbuliwa sana, Vijay naye anaamua kuizima simu kabisa huku asijue lengo la kupigiwa simu hiyo. Ndipo Nandini pamoja na binti zake wanaamua kumzika Sam nyuma ya nyumba yao usiku huo huo. Pasipo na mashaka, kesho yake Bwana Vijay anarejea nyumbani kwake na kukuta familia yake ikiwa katika hali ya hofu na wasiwasi sana. Naye anauliza shida nini? Basi nao wanaamua kumsimulia yaliyowakuta, jambo ambalo linamshangaza sana Bwana Vijay. Wakiwa wanatafakari wafanye nini, ghafla wanagundua kuwa Sam alikuwa na gari ya njano ambayo aliipaki karibia na nyumba yao. Basi Vijay aliiambia familia yake ifanye usafi mahali ambapo lilipotokea tukio lile. Wakati wakiwa wanafanya usafi, ghafla wanaiona laini ya Sam. Anju alipotaka kuishika, Bwana Vijay alimzuia na kumwambia kuwa asiiguse laini hiyo. Kisha Vijay alianza kukumbuka matukio mengi kwa kuzikumbuka filamu ambazo huangalia. Anakumbuka namna ambavyo askari huweza kufanya uchunguzi na kumtraki mtu kupitia laini. Baada ya kumbukumbu zile, Bwana Vijay anafanikiwa kuichukua laini ile vizuri pasipo kuigusa.
na kuiambia familia yake kuwa asizungumze jambo lile kwa mtu yoyote na ikiwezekana afunge milango ili naye afanye utafiti wa gari lile. Palipopambazuka asubuhi na mapema, Bwana Vijay anafanikiwa kuiona gari ya njano, na kwa kuwa alikuwa na zile funguo za gari ile, basi alisogea kwenye gari ile ili aiondoe pale. Lakini kufika pale, ghafla alimuona Gaitonde kwa pembeni akila rushwa kwa bwana mmoja aliyehitaji passport ili aelekee London kwa kijana wake. Wakati Bwana Vijay anaufungua mlango wa gari, ghafla inasikika milio kutoka katika gari ile. Si unajua bwana magari ya kisasa yalivyo. Basi kelele za milio ya gari ile zinawastua Gaitonde pamoja na mzee yule na kusababisha Bwana Vijay aonekane na Gaitonde, ambaye baada ya kumuona Vijay anawauliza wenzake, hivi Vijay ana gari siku hizi? Nao walijibu hawajui. Gaitonde aliendelea kuuliza, hivi huyu ni Vijay? Nao walijibu kama vile ni yeye. Kwa kuwa hakukuwa na njia nyingine tofauti na ile ambayo walikuwepo akina Gaitonde, Bwana Vijay anawapita watu wale, kisha analichukua jukumu zito huku akijiuliza maswali mengi kwamba afanye nini juu ya gari ile. Sasa anasonga huku akizidi kuoanisha matukio ya filamu mbalimbali ambazo ameshawahi kuzitazama, na hapa anapata namna ya kufanya. Baada ya Vijay kufika mjini, anaipaki gari na kisha ananunua simu na kumwomba muuzaji amsaidie kuweka ile laini aliyokuwa akitumia Sam. Basi muuzaji anafanya hivyo pasipo mashaka. Baada ya kutoka pale, Vijay anaitupa simu kwenye gari la mizigo liendalo masafa marefu, na hapa anafanikiwa kuitupa laini ile pasipo kuigusa, na endapo polisi wataifuatilia, basi lazima ataanza kumdaka yule muuza simu. Baada ya Bwana Vijay kufanikiwa kuitupa laini ile, sasa inabaki kazi ya kulitupa gari lile. Ndipo Vijay anaamua kwenda mbali sana, sehemu ambapo hakuna watu wengi, na baada ya kufika mahali hapo anafanikiwa kuitupilia mbali gari lile kwa kulitumbukiza kwenye bwawa lililo chini ya mwinuko. Wakati alipokuwa analitumbukiza gari lile, ghafla Vijay anafanikiwa kumwona mtu fulani hivi na anaamua kujificha. Mahali pale palikuwa na mzee mmoja juu ya mwinuko aliyekuwa akitengeneza sendo yake iliyokatika. Mzee yule alihisi kama kuna kitu kilichotumbukia kwenye bwawa, lakini baada ya kuangaza sana na asione chochote, hakujali na aliondoka zake na kumfanya Vijay apumulie juu juu kama mtu aliyekufa maji. Na pia baada ya kufanikishwa jambo lile, Vijay alifunga safari na kurejea nyumbani kwake. Kabla hajafika nyumbani, alianzia kwanza kwenye kituo chake cha Cable TV ili kujua maendeleo ya biashara yake. Pia huenda akajiburudisha na filamu, maana kazi aliyoifanya haikuwa kazi ndogo na rahisi. Lakini baada ya kufika, kijana wake wa kazi aitwaye Jose alimuuliza kuwa kuna tatizo, naye alijibu na kusema kuwa hakuna tatizo. Lakini ukweli ni kwamba Bwana Vijay alionekana tofauti, na swali lile la Jose linamfanya ajiulize sana, na huenda anaonekana tofauti, na endapo ataendelea kuwa na hali hiyo, basi huenda akashtukiwa mapema. Hivyo basi anaamua kukaza huku akijitahidi kuirejesha hali aliyokuwa akiishi nayo mwanzo kabla ya tukio lile. Baadaye wazazi wa Sam nao wanagundua kuwa mtoto wao hajulikani alipo, ndipo wanaanza msako wa kumtafuta. Lakini siku chache baadaye askari wanagundua kuwa huenda Sam amekutwa na matatizo, na hii ni baada ya kuliona gari la Sam lililokuwa limetumbukizwa kwenye bwawa. Ndipo Gaitonde anamtuhumu Vijay kuwa ndiye aliyehusika kwa sababu alimuona akiendesha gari lile. Huku nako Bwana Vijay pamoja na familia yake wanapanga safari ya ghafla ambako wanaelekea kwa swami mmoja wa dini huko Panaji. Kisha Vijay anaikaririsha familia yake na watu baadhi kuwa siku ya tukio lile wao hawakuwepo, yaani tarehe 2 walikuwa Panaji kwa swami, na kule walikaa siku nzima na kurejea kesho yake, yaani tarehe 3. Basi baada ya tuhuma ile, Bwana Vijay pamoja na familia yake walihojiwa, na kila mmoja wakati alipokuwa akihojiwa alielezea maneno yale yale kuwa siku ya tukio lile wao hawakuwepo, walikuwa Panaji kwa swami na kule walikaa siku nzima na kurejea siku iliyofuata, yaani tarehe 3. Huwezi amini, yaani hata Anu ambaye ni binti mwenye umri mdogo katika familia ya Vijay naye alielezea vile vile pasipo kutetereka. Pia walihojiwa watu mbalimbali akiwemo mkaguzi tiketi wa gari ambalo walisafiria wakati wakielekea huko kwa Swami, akiwepo mhudumu wa chumba cha wageni na baadhi ya wengine, huku wote wakikiri kuwa walimhudumia Vijay na familia yake, jambo ambalo linazidi kumchanganya IGP Meera, huku Gaitonde bado akizidi kukaza na kumtuhumu Vijay kuwa alimuona na gari lile. Kesi ile ilikuwa ya aina yake, huku IGP Meera akitumia maarifa na uzoefu wa kiupelelezi, huku akishirikiana na Gaitonde ambako wanamtafuta Swami na kumuuliza kuhusu alichokifundisha siku ile. Naye Swami anawajibu kwamba Kweli alichokifundisha ni kama kile alichosema Vijay, jambo ambalo linamfanya IGP Meera azidi kuchanganyikiwa zaidi. Kutokana na ukatili wa Gaitonde, basi alimchukua Anu binti mdogo wa bwana Vijay na kumhoji vikali huku akimtishia kumpiga. Basi kwa hofu na uoga, Anu anaeleza kila kitu na sehemu aliyozikwa Samir, jambo ambalo linamfurahisha sana Gaitonde na kujiona yeye kuwa ni bingwa kutatua kesi, huku nia yake ikiwa ni kutaka kumuumbua Vijay. Baada ya maelezo yale, wanaelekea mahali ambapo ulizikwa mwili wa Samir, huku umati wa watu wakishangazwa na taarifa zile, huku kila mmoja asiamini kuwa bwana Vijay na familia yake kuwa wanaweza kufanya jambo lile. Askari wanaianza kazi ya kuchimbua kaburi lile ambapo kunasemekana ndipo ulipo mwili wa Sam, na kweli harufu mbaya ya maiti ilianza kunuka, huku IGP akianza kulia kwani aliamini harufu ile ni ya mtoto wake kipenzi. Lakini cha ajabu, kila mtu anashangazwa na kile alichokiona. Huwezi amini bwana, mule hamkuwa na mwili wa Sam, bali kulikuwa na mwili wa mbwa, jambo ambalo linamshangaza kila mtu ikiwemo familia ya Vijay. Raia nao walianza kuchechamaa na kuanza kumpiga Gaitonde kwa kuituhumu familia ya Vijay Salgaonkar ambayo haina makuu na watu. Basi Gaitonde alichezea kipigo kwa raia hao na kufukuzwa kazi, huku IGP Meera Deshmukh naye akinyang'anywa haki ya kuipeleleza kesi ile. Ikiwa kweli mwili wa Sam ulizikwa pale, sasa ulienda wapi? Na vipi kuhusu huyo mbwa? IGP Meera baada ya kupoteza haki ya kuipeleleza kesi ile, alimuita Vijay na kumwomba amwambie ukweli kuhusu Sam. Lakini Vijay anaeleza kwamba yeye ni mtu mwenye maisha ya chini, pia mwenye elimu ndogo sana. Lakini pamoja na haya yote, hayupo tayari kuiona familia yake ikikosa furaha na amani kwa sababu ya mtu aliyekuwa anajaribu kuiondolea. Taharuki sasa, mwili wa Sam ulienda wapi? Majibu yote yalikuwa nayo bwana Vijay. Yaani ipo hivi. Kwanza, bwana Vijay aliamini kuwa kesi ile ni ngumu sana na si rahisi kuishinda. Pia familia yake haitaweza kukabiliana hata kuvumilia vitisho kutoka kwa askari wenye roho mbaya kama Gaitonde. Ndipo Vijay alipoamua kuutoa mwili wa Sam kimya kimya na kwa usiri na kwenda kuchimbia kwenye kituo kile alichokuwa kikijenga ambacho kwa sasa tayari kilikuwa kimeshakamilika na kuwa kituo cha polisi ambacho wanakitumia sasa. Na siri hiyo hakumwambia yoyote, hata mke wake hakujua hilo. Da, ama kweli wanaume mna siri sana. Ikiwa mwili wa Sam ulizikwa sehemu ambapo askari hupakanyaga na kupita kila siku, unadhani lini watagundua kuhusu hilo? Mimi na wewe hatujui, na siri hii inabaki kuwa ya Vijay peke yake. Na huu ndio mwisho wa filamu yetu nzuri ya kusisimua yenye visa na mikasa mbalimbali. Siku zote ichague Farumain kwa simulizi za filamu kemkem. Niliyekuwasilishia ni mimi Zawad Nawawi. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment YouTube channel yetu.